Kwa majina naitwa Robinas Makana. Mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru Town West katika wodi la Kapkuris. Nimesomea hapa Nakuru katika shule yangu ya msingi Kimathi. Chuo kikuu nimesomea hapa Egerton University, nikiishi Kaptembwa, nikifanya biashara ndogo ndogo. Nimekaa hapa Kenlands, ndio maana ndugu yangu huko Masinde hapa, hao wote wamekuwa pia marafiki wa karibu wakinibeba. Kwa hivyo hii safari yote ya maisha naijua vizuri sana. Ndio maana wakati huu nikaonelea niweze kuwahusisha nyinyi wote ili tuweze kusemesana, tuweze kuelewana, tuweze kutafakari, tuweze kutabasamu, tujue mahali tumetoka, mahali tumefika na mahali tunaelekea. Wale viongozi waliopo wamefanya yao. Kuna mahali hata nyinyi kabisa mnaelewa kuna wenye hawajafikiwa. Hapa tunaongelea juu ya masomo. Masomo ni msingi wa maendeleo kwa mtu binafsi na kwa jamii ama taifa kwa ujumla. Lakini masomo, vile Mwalimu George alisema pale, inakuwa msingi wa maendeleo wakati iko na matokeo. Hata wewe kwa ile sekta yako unafanya ya bodaboda na wale wanafanya kwa magari, ile kazi yoyote unayojihusisha nayo kama haina matokeo, hiyo ni kazi. Ndio maana wanasema the results of the bursary should be good performance. Where is this performance? Itakuwezesha wewe kama mzazi uweze kujua Kenyatta High School imepokea mgao msaada wa masomo inaitwa bursary, imefanya kiaje? Nakuru West Secondary imepokea mgao, inafanya vipi? Hata wewe kama mzazi ndio utaweza kuelewa mtoto wangu nimpeleke pale ama nimpeleke pale. Mama Ngina, siku zilizopita ilikuwa ni shule ya msingi ilikuwa inafanya vyema. Wakati huu ni nini kinaendelea? Kwa nini hata siku moja hatuwezi kujitenga siku tuongelee kuhusu masomo? Kama ukweli hapo ndio tegemeo letu na la watoto wetu liko katika siku zijazo za usoni. Nyinyi katika sekta yenu, hasa sana wana bodaboda, katika hiyo sekta ya uchukuzi, mumefanya vyema, na nimesikia kiongozi wenu pale akisema wakati huu mumefungua mawazo yenu, mumekuwa na tabasamu ya mwelekeo mpya ule ambao hamutaki kutumika tena. Yale marumbano tulikuwa tumeona hapo awali, kitu kidogo kikitokea munahusishwa kwa vitendo ambavyo sio vizuri. Ndugu zangu, wakati huu nataka sisi wote tukuje pamoja. Mimi wakati huu sitafuti kazi, nataka kutoa huduma bora kwa watu wangu, na manifesto yangu nataka itoke kwa nyinyi watu wangu. It must be self-driven, kwa sababu nyinyi ni watu werevu. Ni nafasi hamjapatiwa kuwa kiongozi wa Nakuru Town West. Hatuwezi kuwa sisi wote, si ndivyo? Ni mmoja tu. Mkinipa hiyo nafasi, si ati mimi ni mwerevu, hapana. Mumeniamini na hili na mimi niweze kuamini, muweze kunishauri, tuweze keti chini tuyanene ni yapi yatakayotendeka, kwa sababu Nyinyi wenyewe mnaelewa ni lipi linawezekana na ni lipi haliwezekani. Si mko na huo uwezo? Kwa nini hatuwezi keti chini tusemesane? Kama ni sekta ya bodaboda, ni waite wote tuketi chini, mniambie, ukiingia pale tungependa hili na hili hili. Kama vile chairman hapa amesema pia, sheria zimetungwa ambazo za kugandamiza wanabodaboda, hatutazikubalia kwa sababu nyinyi ndio mumechangia hasa sana katika hii sekta ya usafiri. Mpaka mahali penye barabara ni mbaya, nyinyi hupita, nyinyi huwezesha watu wetu kufika pale. Kwa nini msihusishwe kwa njia inayostahili? Kwa hivyo nawasihi wakati huu tutabasamu katika bunge letu la Nakuru mjini Magharibi, tuangalie elimu, tuangalie huduma ya afya, tuangalie usalama, tuangalie uwezeshaji, empowerment. Can we empower the youths? Can we empower the women so that you can have a society yenye iko at least above the basic needs? Ndio kuna mtu wetu alale njaa. Hii mambo ya welfare tutajiunga, tujue ni grupu gani itafanya hivi, ni kitu gani itafanya hivi. Sekta ya mchezo pia tuiangalie, kwa sababu unajua kuna wengi wenu wako na talent ya mchezo. Kuna uwanja? Hakuna. Wamama wenu ambao watakuwa ni mama wenu ama wake zenu ama dada zenu. Soko katika bunge letu hazijashughulikiwa kikamilifu. Ona moja iligeuzwa Kaptembwa ikawekwa car wash. Car wash iko na benefit, mahali pa kuosha magari iko na umuhimu gani ama na faida gani kwa watu wetu? Mnajua umuhimu wa kuwa na soko pale ni kupanua pale, kutakuwa na kazi nyingi. Ni kama nilikuwa nauliza juzi, hawa watu wetu wanatoka Western Nyanza, Kenya, ona samaki zinatoka huko, mandizi, miwa, nini. Kwa nini tusiweke soko pale? Ama hizi gari za hii side tuweke pia stage pale, tutakuwa tumepanua pale. Vijana watakuwa wamepata kazi, mama watakuwa wamepata kazi, kila mtu atakuwa amehusishwa. Ama hizi shule tuko nazo mbili zimeshikana, Heshima na Kaptembwa, tugeuze moja ikuwe shule ya bweni, boarding school. Do you know what a boarding school can offer? Subordinate staffs, sio ni kazi? Suppliers, sio ni kazi? Tufungue mawazo yetu, tuamuke, tujue ni umuhimu, ni vitu gani viliopo katika bunge letu vimelaliwa. Tuko sawa? Tumeelewana? Tuko tayari kwa mabadiliko? Pesa saja, kuleni pesa, panga laini kula. Lakini kura yako amua kuwa na uamuzi wa busara. Usimuuze mtoto wako kwa shilingi 1,000, kwa shilingi 500, kwa sababu hajafika katika umri wa komoa kuwa na uamuzi ama wa kuwa na ID. Wakati huu tufungue mawazo yetu kikamilifu, ndugu zetu, tusemesane. Najua nyinyi ni watu werevu, nyinyi ni viongozi kulingana na zile sekta zenu zote mahali ambapo muko. Nyinyi ni viongozi kwa zile familia zenu ambapo mnatoka. Nyinyi ni tegemeo katika jamii. Lakini jiulize wewe, wewe utakuwa tegemeo la aina gani wakati unawezesha kiongozi ambaye hawezi kuwa manufaa kwa jamii yote? Siasa zaja na siasa zaenda. Tuangalie sera za mtu binafsi. Kuna mengi ambayo sitaweza kuwa na uwezo ya kuyatekeleza kama mimi Makana Jembe Mpya wakati huo.
kulingana na ule uwezo wa kifedha. Lakini langu ni kuwaomba muweze kunishika mkono. Nikifika pale pia nami nitawashika mkono. Kazi ya mbunge kwa katiba yetu kipengele cha 95, that is the work of parliament in Article 95 of the Kenyan Constitution. It is three: legislation, oversight and representation. Jiulize, bunge letu limetimiza hayo na ni kwa nini na tuko wapi? Na tutaendelea kuangalia hayo yaendelee kukosa kutimizika. Kwa hivyo mimi nataka kuwaomba, nimewasikiza vizuri sana, muweze kuwa mabalozi wangu wema, marafiki wangu wema katika hii safari. Na nyinyi ndio tutaketi na nyinyi tuweze kusemesana ni yapi tutakayoyaanzia tukifika pale, kwa sababu niko na uhakika ya kwamba matakwa ya Shabab Ward huenda yasiwe matarajio ya Kapkures Ward. Wakaaji wa Ronda Ward, yale wanayo yataka huenda yasiwe sambamba na yale ya Kaptembwa Ward. Tunaelewana? Kwa nini tusiweze kusikiza hawa kwa kila ward? Kama mimi natoka Kapkures na Baruti huko, barabara zetu ni mbovu. Lazima niwasikize wa pale. Lazima tusikize hao vijana wetu ambao wamemaliza shule na hawana kazi. Na kazi sio kazi ofisi. We need to have brain and mind of creating employment, self-employment. Hata nyinyi wote nikiwauliza hapa, ni wangapi wameajiriwa kazi? Utaweza pata mtu hapa? Lakini situfanye hivi ile harakati ya kuangalia ni wapi tutawezesha watu wetu waweze kuingia. Ni wapi wamama wetu wataweza kuwezeshwa waingie. Ili sisi wote tukijumuika kama familia jioni, kila mtu ameleta kitu, ndio tuweze kulea familia zetu kwa njia inayostahili. Na wakati huu najua nitawasikiza vizuri sana ili nikaweze kupata mawaidha yenu, mchango wenu wa busara, ili nikaweze ingia pale. Na nikiingia pale bungeni nitawawakilisha kikamilifu. Nitawakilisha vijana, nitawakilisha wamama, nitawakilisha wana bodaboda, nitawakilisha watu wa magari wote, nitawakilisha jamii yote na bunge letu lote kwa ujumla, na kwa ile njia inayostahili, kwa sababu naelewa uongozi mzuri ni ule uongozi wa kusikiliza wananchi wako na ule uongozi wa kuelewa wananchi wako, ili muweze kutembea nyinyi wote kwa safari moja na safari ambayo iliyo na maelewano na uwiano kwa njia iliyo nzuri. Tumeelewana? Mtu asiwatishe. Msaada wa elimu sio pesa ya mtu binafsi, ile ni haki yako, na isitolewe kulingana na urafiki, kikabila, jamii. Lazima itolewe kulingana na njia zinazoandamana na sheria yetu. Na lile bunge ningetaka tuhusishe kila kabila pale na kila mtu aliye katika bunge letu la Nakuru Magharibi ajisikie ya kwamba amehusishwa na uongozi ujao wa mwaka 2027. Tuko sawa ndugu zangu? Na nyinyi ndio mtaniambia ni chama kipi nitaingia. Na nyinyi ndio mtaniambia hii safari, hata uingie pale, hata uingie hapa, hapo ndio tutaandamana na wewe. Mradi tu uweze kuyatekeleza yale ambayo yatakayokuwa manufaa kwa sisi wote. Kwa hivyo langu ni kuwaomba tutembee pamoja. Huende nisiwe na pesa nyingi wakati huu, lakini akili na maarifa na nikichanganyisha yenu huko mbele tuko. Si hata nikikosa pesa vile niko mdogo niko na nyinyi, si mtanishika mkono?
Yes.
Na nikifika huko nikiwa na pesa mmenishika mkono, na mimi nitarudisha mkono?
Yes.
Lazima tutafanya sisi wote, na hatutabagua mtu yoyote.
Yes.
Ule uongozi wa ukabila, uongozi wa mimi mwenyewe saizi nakaa na Kalenjin community, nimekaa na Kikuyu community hapa Shaba, nimesoma nao, nimeoa toka Western community. Sasa mimi ni mkabila kweli?
Hapana.
Si tutembee kama undugu?
Yes.
Be your brother's keeper.
Yes.
Tushikiliane mkono kwa sababu tunaelewa kuna kupanda na kushuka.
Shuka.
Ndugu zanguni, niwezeshe tufike pale, tulete mabadiliko katika bunge letu ambayo watoto wetu na kizazi kijao kitakuja kufurahia.